Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Taarifa kubwa siku ya leo tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2017 ni kifo cha aliyekuwa mtangazaji mahiri wa Clouds Media Group Ephraim Kibonde. Ephraim Kibonde amefariki akiwa huko jijini Mwanza nchini Tanzania, na tatizo kubwa ambalo lilikuwa linamsumbua mtangazaji huyu mahiri wa Clouds Media Group Ephraim Kibonde ni pressure. Akiwa wilayani Bukoba mkoani Kagera kwenye mazishi aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ephraim Kibonde alianza kusumbuliwa na tatizo hilo la pressure, ndipo alipohamishiwa jijini Mwanza kwa matibabu zaidi. Kwa mujibu wa maelezo ya CEO wa Clouds Media Group Joseph Kusaga, anasema kwamba baada ya Ephraim Kibonde kuzidiwa akiwa wilayani Bukoba, alihamishiwa jijini Mwanza kwa matibabu zaidi, na mpaka anaondoka jijini humo Ephraim Kibonde alikuwa sawa tu kiafya, lakini pia anashangaa kupewa taarifa ya kifo cha marehemu Ephraim Kibonde. Mimi kama Middle Simba na timu yangu nzima tunapenda kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa marehemu Ephraim Kibonde, bila kuwasahau watoto wake ambao right now wamebaki yatima. Msiba huu pia ni mzito haswa haswa kwa Clouds Media Group, bila kuwasahau watu wote wa karibu na marehemu. Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pia naye msiba huu umemgusa mpaka kuamua kuposti maneno mazito sana kwenye ukurasa wake wa Twitter. Diamond Platnumz pia ni moja kati ya wasanii ambao wameguswa zaidi na kifo hiki cha marehemu Ephraim Kibonde. Aliposti picha yake kisha kuandika "Rest in paradise bro." So msiba huu pia umemgusa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba pia msiba huu umekuwa mzito sana kwake na kuamua kuposti picha nyeusi kisha kuandika "Tumshukuru sana, hatuna jinsi, Mungu ana maana yake, pumzika kwa amani brother." So Alikiba na Diamond Platnumz at the same time wote wawili wameguswa na msiba huu wa marehemu Ephraim Kibonde. Sasa kilichozua gumzo zaidi ni posti ya Zari the Boss Lady baada ya kusikia taarifa hiyo ya kifo cha aliyekuwa mtangazaji mahiri wa Clouds Media Group Ephraim Kibonde. Aliposti picha akiwa na familia yake ya zamani, anamzungumzia akiwa na mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz, watoto wake wawili, anamzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Huyo wa kulia kwa Diamond Platnumz simfahamu kidogo, ila kushoto kwa Zari the Boss Lady yupo Ephraim Kibonde, kisha kuandika "Rest in peace Ephraim Kibonde." As you know, watu wanajua mtu akiachana na mtu hawataki kabisa hata posti picha wakiwa pamoja. So baada ya Zari the Boss Lady kuposti hiyo picha akiwa na Diamond Platnumz, mapovu yakawa mengi sana, mapovu yakawa mengi, wengine wakisema kwamba Zari huenda anampenda bado Diamond Platnumz, ila tu ndo hivyo sema Diamond amekausha na akaamua kuwa na Tanasha Donna bila kujali msiba wa marehemu Ephraim Kibonde. So watu wamemdisi sana Zari the Boss Lady kwamba huenda anajipendekeza kwa Diamond Platnumz. Kwa nini asingeposti picha ya Ephraim Kibonde kama alivyofanya Diamond Platnumz, ila yeye akaposti picha aliyopo na Diamond Platnumz. So baada ya maneno kuwa mengi sana, Zari akaitoa ile picha. Hii ina maana gani? Unahisi inamaanisha nini? Utaniachia maoni yako. Tukiachana na taarifa hiyo kubwa siku ya leo ya kifo cha aliyekuwa mtangazaji mahiri kabisa wa Clouds Media Group, tuje kwa Kajala Masanja na mtoto wake Paula Kajala. Hakuna anayebisha kwamba mtoto wa Kajala Paula ni mzuri, tena mzuri kweli kweli, mashallah, kama unavyomuona amekamilika kila idara, sio sura, sio shepu, ukimwona unaweza ukawa taabani. Moja kati ya mistari inayopatikana kwenye ngoma ya Harmonize inayopatikana kwenye EP yake ya Afro Bongo. Ebana, sasa Kajala Masanja ameshindwa kuvumilia na kuamua kufunguka juu ya mtoto wake huyo, anamhofia sana cause kila mtu amekuwa akimwagia sifa Paula kwamba ni mzuri, ana shepu nzuri, ana sura nzuri. So Kajala Masanja design fulani kama anaogopa wale mashakushaku au shakunaku, sijui tuwaiteje, au maana siku hizi hatuwaiti mafataki, wana majina mengine. Kajala Masanja amefunguka maneno yafuatayo, nitanukuu kama alivyoyasema. Amesema hivi: kila nikimwangalia Paula naona nina kazi nzito sana ya kumlinda, maana kila mtu anamsifia mzuri, ana umbo zuri, mpaka imefikia hatua au Wakati naogopa sasa, nasali sana kwa ajili yake, hata uko shule nakompeleka kwa vile tu ndio kuna ulazima, ila natamani nimfungie ndani tu magumegume wasimuone. Hayo ni maneno ya Kajala Masanja juu ya uzuri wa mwanae Paula. Unahisi ni sahihi maneno anayosema au basi tu anazingua demu wa kawaida na vitu kama hivyo? Maana kuna wana au kuna watu ambao watasema Paula ni mtu wa kawaida, ni msichana wa kawaida, sio mzuri kihivyo, mpaka Kajala Masanja akose amani kiasi hicho. Tukiachana na mambo ya Paula Kajala na mamake Kajala Masanja, tutazame hapa video nzima ya ziara ya rais wa Rwanda Paul Kagame. Siku ya leo amewasili nchini Tanzania, ana ziara ya siku mbili ya kikazi. Tutazame hapa mwanzo mwenga, then nitarudi.
Paul Kagame, Rais wa Rwanda, waheshimiwa maviongozi kutoka Rwanda na viongozi mbalimbali kutoka Tanzania. Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Kagame kwa kuja kututembelea. Ninafikiri ni nchi ya kwanza kuitembelea mara baada ya kupewa uwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu ni juzi juzi tu tumemkabidhi kuwa kiongozi wetu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ameamua kuja Tanzania kuja kututembelea, na mimi napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu sana. Amekuja kututembelea kama rutini ya kawaida, yeye kama kiongozi wetu, na alifikiri ni wakati mwafaka wa kupita Tanzania kuzungumza. Mengi ameyaeleza, tumezungumza mahusiano na ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Rwanda. Tumezungumzia masuala mengine ya siasa za kwa ujumla, lakini kikubwa zaidi tumezungumzia juu ya uchumi, namna ya kufacilitate mambo ya mahusiano na mambo ya uchumi katika nchi zetu hizi mbili, na mazungumzo yameenda vizuri. Yale ambayo yako pending tumeagiza mawaziri wetu kutoka pande zote mbili watayazungumza na kuyafacilitate ili yaweze kukamilika, lakini kwa ujumla yalikuwa mazungumzo ya undugu na urafiki zaidi. Na yeye pia ameniambia anapenda pia leo kupumzika Dar es Salaam. Siku nyingi hajapumzika Dar es Salaam. Na mimi nikamwambia mzee, karibu Dar es Salaam. Na nikawa nimemweleza siku nyingine pia ukija usipumzike tu Dar es Salaam, kapumzike pia Zanzibar, napo utaona raha ya kule Zanzibar na upepo wa kule Zanzibar. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa ufupi, hayo ndiyo tumezungumza, na ninamtakia muda mwema hapa Dar es Salaam na mapumziko mema. Lakini kwa wageni waliotoka Rwanda ninawakaribisha sana Dar es Salaam. Lakini hii ni picha nzuri ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki kutembeleana na kushauriana na kujenga uchumi wa kweli. Nilikwisha zungumza siku za nyuma Ushauri wa kununua ndege za Tanzania, kwamba Tanzania inaweza ikanunua ndege, nilipewa na Mheshimiwa Kagame. Nakushukuru sana Mheshimiwa Kagame. Nataka siku moja uje upande ndege ya Air Tanzania iwe inakupeleka mahali fulani, ujue ule ulikuwa ni ushauri wako Mheshimiwa Rais, na sisi tuna uvalue sana na tuna uheshimu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mwanzo mzuri, na ndani ya Afrika Mashariki tutaendelea kushirikiana na kwenda mbele tukijenga uchumi wa nchi zetu zote sita zilizoko ndani ya Afrika Mashariki. Na hili ndio swala kubwa, uchumi kwanza, ili watu wetu milioni 165 waweze kufaidika vizuri na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nina uhakika Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa mwenyekiti wa African Union, sasa ni mwenyekiti pia sasa hivi wa Afrika Mashariki. Nina uhakika mambo yataenda vizuri. Ninakukaribisha sana Mheshimiwa Rais, karibu sana na Mungu akujalie. Nawakaribisha sana ndugu zangu mliotoka Rwanda. Rwanda bahati mbaya polygamy is not allowed. Hapa Tanzania polygamy is allowed. Kwa hiyo mko huru kwa sababu sheria ya hapa haizuii polygamism. Inawezekana Mheshimiwa Balozi hapa unaweza ukakuta. Lakini kwa ujumla karibuni sana, na Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa ninakushukuru sana kwa kuja kututembelea. Tutakuwa na wewe mpaka ziara yako itakapomalizika. Urakoze, urakoze, urakoze cyane. Shukrani.
Asante sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Waheshimiwa marais, sisi tuliokusanyika hapa na Watanzania wanaofuatilia tukio hili, kikubwa walitaka kujua yaliyojiri kwenye mazungumzo yenu na mmeshatueleza, na kwa namna hiyo, kwa heshima na taadhima, sasa naomba niwakaribishe tuendelee na ratiba inayofuata. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais Kagame, Mheshimiwa Rais Magufuli mwenyeji wako amekuandalia chakula cha jioni, kwa hiyo nikukaribishe uungane naye kwenye chakula alichokutayarishia. Karibu sana.
Naam, mambo ndo yako hivyo. Una lipi la kusema juu ya haya yanayoendelea? Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, OG kabisa and COZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram and IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.